Wa Serikali pia inatambua umuhimu wa kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini ili kuwezesha vijana kupata mafunzo na stadi zitakazowawezesha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na katika hili serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, serikali imekamilisha ujenzi wa vyuo vya VETA 29 ambapo 25 ni vya wilaya na 4 ni vya ngazi ya mkoa. Pili, serikali inakamilisha ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma na ujenzi umefikia takribani asilimia 97. Tatu, serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya VETA 65 na 64 ni vya wilaya na kimoja cha mkoa wa Songwe. Nne, serikali inaendelea na ujenzi wa kampasi 14 za vyuo vikuu zenye kujielekeza kutoa elimu ya mafunzo kwa vitendo. Na jambo la tano, serikali imeanza ujenzi wa shule za ufundi 100 katika halmashauri zisizo na taasisi za elimu ya ufundi. Hatua hizi zimewezeshwa na fedha za serikali na mchango wa sekta binafsi ikiwemo fedha za uendelezaji ujuzi SDL. Vile vile serikali kwa kutumia fedha za SDL inatekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi ambayo inatoa mafunzo ya wanagenzi, mafunzo ya utarajali, mafunzo ya kurasimisha ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu, mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa walio kazini, mafunzo ya kilimo kwa teknolojia ya kitalu nyumba, unenepeshaji wa nyama na mafunzo ya ufugaji viumbe maji. Kupitia programu hizi, jumla ya vijana 141,968 wamenufaika na vikundi vya vijana 219 vyenye jumla ya vijana 1317 walionufaika na programu wamewezeshwa vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya kufanyia kazi na kuendeleza ujuzi waliopata kwa kujiajiri ama kuajiriwa.